Oktoba 19, 2022. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni JAHARA sehemu ya kwanza. Umetoka kutazama magazeti kutoka kwa Glory Mbwilo. Karibu sana katika siku nzuri, siku ya Jumatano. Leo tutakwenda kuangazia juu ya uwepo wa vituo vya kusaidia watu wenye uraibu wa dawa za kulevya katika kupunguza adha zitokanazo na dawa za kulevya nchini. Na utakuwa nami Justin Costa, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Musa Abdalla Kambaya. Huyu ni operation manager kutoka katika kituo cha MRC Kigamboni Sober House. Tutakwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na hiki kituo. Nikualike tu twende sote kuanzia mwanzo hadi tamati. Karibu sana Mheshimiwa Musa Abdalla Kambaya.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na pengine labda tuanzie hapa sasa kwa faida ya mtazamaji. Pengine nini tunapozungumzia MRC Sober House ni nini hiki na inatoa huduma gani?
MRC Sober House ni Muungano Recovering Community ambayo hii ni taasisi ambayo ndio ina Kigamboni Sober House ambayo inawasaidia waraibu ambao wameathirika na dawa za kulevya. Tunapozungumzia dawa za kulevya hatuzungumzii unga tu. Kuna bangi, kuna mirungi, kuna pombe kupindukia. Vyovyote hivyo tunasaidia katika kituo chetu.
Okay, na pengine kituo hiki kina muda gani hadi sasa?
Kituo hiki kilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 8 2017.
Okay, sawa. Ni kwa namna gani sasa kituo hiki kinatoa tuseme kinapokea watu ambao wana uraibu wa dawa za kulevya?
Jinsi tunavyopokea kuwapata wale watu.
Yes, kuwapata. Na utaratibu ambao pengine mtu akifika sasa anahitaji kupokelewa pale, kuna utaratibu gani ambao anatakiwa afuate?
Utaratibu wa kufuata pale mtu anapofika katika kituo, cha kwanza tunafanya, tunajaza fomu, anajaza fomu, anatoa malipo ya kuchangia huduma. Kutoka hapo mgonjwa anapelekwa kwanza hospitali apate vipimo, kwa sababu katika utumiaji, unajua katika kipindi cha uraibu mtu anakuwa anapitia katika majanga mengi. Sasa anaweza akaja pale kwa masuala ya uraibu, lakini baada ya kupima akakutana na TB, akakutana na HIV. Kwa hiyo tunaanza kupata nani kutoka kwa dokta, kama atakutana na hiyo hali ataanza dozi, na vile vile akifika pale dokta atamwandikia dawa za kutoa sumu, detoxification. Baada ya detoxification atafikia hatua fulani ya sintofahamu, yani makima. Kuna hali fulani ya makima katika wiki mbili, kama wiki mbili au tatu kabla ya kuanza program kamili.
Kwa hiyo mnazingatia pia na afya licha kwamba ni hivi.
Yeah.
Okay, na hizi program ambazo huwa mnazitoa sasa kuhakikisha kwamba mtu anakuwa katika hali husika, anakuwa katika hali sahihi ya kuweza kuacha kabisa kutumia dawa za kulevya, ni program gani hizi?
Hii ni programu ya hatua 12 ya ustiri wa mihadharati.
Hatua 12.
Yeah.
Hebu tutajie kwa ufupi, pengine labda mtazamaji aweze kufahamu sasa.
Hizi hatua, unajua mraibu anapokuwa anatumia kuna vitu vingi anakuwa vimejijenga katika tabia zake. Kwanza anakuwa akubali tatizo lake. Ana tatizo lakini anapunguza tatizo. Kwa hiyo hizi hatua zinamfanya kwanza aweze kukiri, ajione kwamba ana tatizo, aweze kuwa na nia ya kuweza kulishughulikia tatizo, kwa sababu hili tatizo ni lake yeye. Kwa hiyo sisi tunamuonyesha njia ya kuweza kulifanyia kazi. Kama mtu atakuwa hayuko tayari kulifanyia kazi tatizo, hata ufanyaje hawezi kukaa sawa. Kwa hiyo kwanza hizi hatua zinaweza kumfanya mraibu aweze kuliona tatizo, aweze kukiri kwamba kweli mimi nina tatizo. Na aweze kukubali kwamba kweli alishindwa kumiliki maisha yake. Tunapozungumza aweze kushindwa kumiliki maisha yake, hata hisia zake alishindwa kuzimiliki. Anapokuwa na chuki anaona yeye akavute au akanywe. Anapokuwa na hasira anaona ni bora akatumie, na hata kama anakuwa na furaha zaidi, anataka ile furaha itimie, lazima akatumie. Kwa hiyo alikuwa anatembea na miguu mitatu. Kwa hiyo unapoingia pale ndani ya program, ina maana ule mguu mmoja tunakuwa tumekunyang'anya. Tunaanza kukuzoesha kutembea na miguu yako miwili ile ile ya mwanzo.
Unaposema miguu mitatu hii unamaanisha?
Kuna mguu mmoja ule ndio ambao wa kukwepa maumivu.
Anapokuwa ana hisia fulani anashindwa kuifanyia kazi ile hisia vile inavyotakiwa kufanywa na binadamu aliyekamilika ambaye hatumii. Kwa hiyo yeye anautumia mguu wa tatu, ndo kama vile kile kilevi ambacho anakitumia. Kwa hiyo hataki apate maumivu, kwa sababu hataki apate changamoto, kwa sababu binadamu yote lazima upate changamoto. Kuna kipindi unaweza ukapata hisia ya huzuni, leo hii umefiwa. Kufiwa sio sababu ya kusema kwamba nikatumie ili kuondoa ile kufiwa, itabakia pale pale kufiwa. Kwa hiyo ndio ule mguu wa tatu. Kwa hiyo utakapopata changamoto yoyote uweze kuitatua kwa miguu yako miwili ile ile, ndio tunamaanisha hivyo.
Okay, sawa. Bila shaka na mtazamaji pia ameweza kuelewa vizuri hapa.
Sasa
Okay, sawa. Kabla tujaenda mbali zaidi, tukibaki hapa kwenye MRC Sober House, pengine labda kwa sasa hivi mna vituo vingapi na mmefikia idadi ya watu wangapi hasa watu ambao mnawapa hayo mafunzo?
hivi tuna vituo vitano vya wanaume na kituo kimoja cha wanawake.
Okay. Na kwa hiki pengine senta kubwa hii ya MRC Sober House ambayo ipo Kigamboni, kituo kikubwa hiki kina idadi ya waraibu wangapi hadi sasa?
Mpaka sasa hivi kuna waraibu 45.
45.
Yeah.
Okay. Na haya mafunzo yanachukua muda gani?
Haya mafunzo inategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo. Kuna watu wanakuja pale, hii programu ni miezi 4 hadi 6, lakini inategemea na jinsi gani mtu anaweza akarecover. Kuna watu wanakuja na recover mapema, kuna mtu anakuja anachelewa kurecover. Tuchukulie kama mtu ambaye alikuwa anatumia bange, mtu ambaye alikuwa anatumia bange anakuwa anachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu ile bange inakwenda kuharibu kabisa mfumo mzima wa akili. Kwa hiyo mpaka kuja kukaa sawa, anakuwa mwingine anafika mpaka mwaka na kitu.
Okay. Na mnapokea pia na watu bila shaka ambao ni wanaotumia pombe kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Sasa vipi mnatofautishaje hizi program pengine na watu ambao wanatumia dawa za kulevya na ambao pengine wameathirika na hizi tunasema unywaji wa pombe kupitiliza? Program zinakuwa ni sawa ama zinakuwa tofauti?
Programu zinakuwa ni sawa. Mraibu ni mraibu, haijalishi uwe unatumia pombe, uwe unatumia mirungi, uwe unatumia ugoro, uwe unatumia unga, bange, msukumo wa kukufanya wewe kutumia ni ule ule. Kwa hiyo pale kuna kitu ndani yake ambacho ndo kinasababisha wewe kufanya kutumia, kwa sababu kuna uraibu, kuna sex addiction. Kuna watu ambao wana uraibu wa sex. Wapo.
Mnawapokea na hapa kwenye kituo chenu?
Mtu anayeitwa mraibu tunampokea na anakaa sawa na atajiona ni vipi anaweza kuathirika mpaka akafikia hatua ile.
Okay. Bila shaka mtazamaji, unapata madini ambayo pengine labda hukuyapata hapo awali, unaweza kufahamu vitu vingi. Mraibu si lazima awe mtu anaweza kutumia dawa za kulevya, hata wengine huwa wanaathirika pia hata kwa mawazo bila shaka. Sawa, sasa tuangalie namna umezungumzia namna ambavyo watu wanaweza kupata kwamba wakifika pale wanafuata taratibu, wanaandikisha fomu, wanapelekwa hospitali. Huwa wanakuja wenyewe ama huwa mnawafuata pia?
Mara nyingi kwanza kuna kutangaza ujumbe. Kuna watu ambao tayari wameshafika katika kituo, na huyu mtu ambaye kipindi kabla hajafika katika kituo alikuwa na sifa mbaya sana, alikonda sana, alikuwa atamaniki, watu hawamthamini wala nini. Lakini baada ya kufika katika kituo akaanza kubadilika tabia, mwenendo, fikra, mawazo, muonekano, kaanza kupendeza na nini. Alivyokuja kumaliza programu, alivyotoka nje, kwa watu ambao walikuwa wamemuona mwanzo na sasa hivi wanamuona sasa hivi, kila wakimwangalia wanavutiwa naye, kwa sababu wanaona mabadiliko makubwa. Ni mtu ambaye ana hekima zake, alikuwa kama zamani, alikuwa mwizi, alikuwa hakai na watu, lakini anakaa na watu, anashirikiana katika shughuli za jamii. Sasa kama kuna mtu ana mwanae naye alikuwa kama yule, atataka kujua huyu alienda wapi. Wengi wanakuwa wanakuja kihivi, bwana da, mimi nilipelekwa sehemu fulani, pale pakoje, pako taratibu zake ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Unashangaa unapata simu, bwana da, tumeelekezwa na fulani na fulani. Sema huyu bwana mwanangu hataki pengine. Kwa hiyo sisi tuna njia zetu, tunajua jinsi gani ya kumfuata na jinsi gani ya kukaa naye na kumchukua na kumleta kituoni. Wengine anakuwa anataka mwenyewe, kachoka na zile hali, kapata sana mateso na nini, kashapoteza kila kitu, kahit bottom, hana pa kwenda, amenyosha mikono juu, amesurrender, anaamua kabisa sasa, jamani, mimi nipelekeni soba. Anakuja mwenyewe.
Na vipi pengine labda kama kuna watu ambao wapo mtaani na mnaona pengine labda wameathirika kwa kiasi kikubwa, huwa mnachukua utaratibu wa kuweza kuwafuata ama hadi mwenyewe alizaini kwanza kwamba sasa mimi hadi afike kituoni, au kuna utaratibu wa
Kuna kipindi tunafanya outreach, tunatembelea zile sehemu ambazo watu wanatumia, kwa sababu sisi wenyewe tulipitia huko.
Okay. Okay.
Tunakaa tunaongea nao, kwa sababu wale watu unajua wanatakiwa ukae uongee nao kiutaratibu, usiwabeze, uwe naye karibu, uweke urafiki naye, atakuelewa. Lakini kama unakupa kama unamfaa kumchukua bwana wewe umejitakia mwenyewe sijui nini nini, yeye atakuona kama vile ndio kwanza unamzidishia tatizo, unaona huyu nuksi kweli. Hata kama ni ndugu yako unamwambia hivyo, unaona nuksi kweli hana, anapotoka pale ni lazima akatumie. Anaenda kutumia ule mguu wa tatu. Yaani hataki apate kitu chochote ambacho kina
Kwa anaona pia naye mambo yanamvuruga pia.
unaona ngoja bwana nikakandamize hisia. Sasa ile hisia anapokandamiza ni kwa muda mfupi tu, inapoondoka kile kilevi zile hali zinarudi pale pale na tatizo linazidi kuwa kubwa.
Na pengine labda huko, maana bila shaka kuna wale wengine waraibu wengine wanakuwa na tabia za ukorofi. Mnapoenda outreach hamkutani na changamoto hizi labda za kufokeana nao, pengine inaweza kufikia hata hatua ya kuleta mtafaruku.
Hapana, kwa sababu sisi hali walizokuwa nazo hali sisi tunazijua, kwa sababu sisi tumezipitia. Hali walizokuwa nazo sisi tunazijua na tumezipitia, kwa hiyo tunajua ni jinsi gani ya kuweza kukaa na kuongea nao.
Sawa, bila shaka mtazamaji unaelimika vizuri, unapata pengine madini ambayo ulikuwa unayahitaji kuyapata. Bado ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Justin Kosani, lakini pia bado niko naye Musa Abdalla Kambaya ambaye yeye ni operation manager kutoka MRC Sober House Kigamboni. Sasa Mr. Kambaya, pengine tuangalie sasa utaratibu ambao pengine huwa mnahakikisha kwamba watu walioko nje ya kituo mnakuwa mnawapata baada ya kutoa pale ile elimu kule, pengine huwa wanapokuja kwa utaratibu gani ambao huwa mnafuata?
Yaani wakifika pale au
Kuanza kuwafuata huko kituoni, I mean mitaani, kama ulivyosema kwamba mwanzoni mnakuwa mnatoka outreach. Ni utaratibu gani ambao pengine huwa mnahakikisha kwamba sasa wakishafika, yani kuwashawishi, naweza nikasema hivyo.
Tunapofika sisi tunaambia, bwana, ndugu yangu, kama unavyoona hali kama hii, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, na hii inawezekana, kwa sababu kama watu wanaotumia unga anakuwa anaogopa arosto, anaona ile arosto kukaa bila kuvuta, unajua anapata maumivu makali sana, na ndio inapelekea watu wanakuwa naiba, wanafanya nini. Sasa unakaa unampa moyo, unampa nguvu kwamba inawezekana, mimi nimeweza, kwa nini wewe ushindwe? Inawezekana ndugu yangu, tuachane na hii kitu nakupotezea maisha, angalia watoto umewachia hivi. Unamwambia vile vitu ambavyo fulani atapata maumivu fulani. Angalia watoto wanateseka wale. Je, wewe ulilelewa hivyo na babako? Angalia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa pale pale anasema da, mimi niko tayari. Je, mimi arosto inakuwa jambia kule kuna dawa ya kutoa sumu, kwa hiyo haina tatizo. Atapokuwa yuko tayari kakubali, naenda kwa wazazi, familia, kwa sababu huwezi kumchukua mtu tu hivi hivi.
Kwa hiyo huwa mnafuata pia na utaratibu hadi wa familia.
Binadamu yule, unapata kwa hiyo unakwenda kwa ndugu kule, mnaongea vizuri, mnaelewana. Nafika kituoni anapata tiba. Sasa kuna changamoto nyingine, anakuja mtu hana ndugu na kachoka, nataka kumsaidia. Unaona da, nitafanyaje? Basi inabidi umpokee, lakini lazima ushirikishe serikali. Serikali ya mtaa. Na kuna mtu mmoja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi anahitaji kuacha, lakini hatujui ndugu zake, kwa hiyo tunaomba nyinyi msimame kama mdhamini. Kwa hiyo pale serikali ya mtaa tunashirikiana nao pale na nini, tunampokea na anaendelea na matibabu.
Na katika kituo hiki cha MRC Kigamboni, pengine kuna malipo ambayo huwa mna watu wakija hapa lazima walipe?
Malipo yapo ya kuchangia huduma, kwa sababu jengo tumepangisha. Waraibu wanatakiwa wale, waraibu wanatakiwa wakoge, maji kupandisha umeme. Kwa hiyo kunakuwa na gharama kubwa sana ya uendeshaji. Kwa hiyo na hatuna wadhamini wa kusema kwamba wanatusaidia.
Ni kituo cha mtu binafsi.
Ni binafsi tu wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe tulipitia hali zile, tukaona sisi tuweze kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo zile gharama ambazo wanachangia ndio ambazo hizo hizo zingine zinanunulia chakula, nyingine zinalipia umeme, nyingine ndio zinalipia pango la nyumba.
Sawa. Mtazamaji sasa pengine anatamani labda kufahamu pengine mara baada ya mtu kupona sasa tayari ameshapitia ulivyosema kwamba miezi 4, si ndivyo?
Nini sasa mwamko wa jamii pengine unaweza kumsaidiaje mara baada ya yeye kurudi mtaani kuhakikisha kwamba hawezi kurudi tena kwenye ile hali, jamii inapokeaje?
Jamii inakuwa ngumu kupokea, wengi wanakuwa hawaamini, kwa sababu unakuta mraibu, unakuta kabla hajafika katika kituo alikuwa kashawatenda vibaya sana, na pengine alipitia katika uraibu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika kipindi kile alishatumia sana uongo mwingi, nitaacha, nitaacha, nitaacha. Kwa hiyo ile kitu kuwaaminisha ishaondoka kabisa kwamba kuamini, kwa sababu alishawadanganya sana. Sasa anapotoka anatakiwa mraibu yeye ajiaminie yeye mwenyewe kama yeye kwamba mimi nimeacha, haijalishi kama mtu mimi hatoniamini. Lakini mimi nahitajika leo hii nikawe mwanachama mzalishaji nje katika society. Leo hii mimi nirudishe utu wangu. Leo hii nichukue yale majukumu ambayo niliyaacha zamani. Kwa hiyo ili muonekano wako wewe mwenyewe na ule mwenendo wako wewe mwenyewe ndio utawafanya wale sasa waweze kuamini. Sio kwamba wewe ukawaaminisha kwa maneno au kwa nini. Uwaaminishe kwa vitendo. Umebadilika, umebadilika totally. Toka nje na unafanya shughuli zako vizuri, nashangaa familia unaanza kuisaidia na nini. Imani inarudi. Kama ulikuwa Mkristo, ulikuwa uendi kanisani, sasa unaanza kwenda kanisani kama kawaida, Muislamu unaanza kwenda msikitini. Watu wanaona kabisa mabadiliko kivitendo, na wanaanza kurudisha imani kwako. Na unaweza kukuta sasa fursa, hata fursa zinaanza kuja. Mtu anapoteza kazi unashangaa anarudi kazini. Mtu alipoteza mke, anapata mke bora. Familia ilikuwa ikatengana nayo, sasa hivi imerudi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwanza watu wanakuwa wakimwangalia wanasema da, yule mtu fulani umemuona. Kwa hiyo inaenea haraka sana. Inaenea haraka sana.
Sawa. Tukiwa tunaelekea tamati, pengine ninyi kama kituo mnakutana na changamoto gani hasa katika kuweza kutoa program, lakini pia namna ya kuweza kuwaendesha hawa waraibu?
Changamoto yetu kubwa kwanza ni jinsi ya uendeshaji wa kituo. Tunatamani sana kuwasaidia watu. Tunatamani sana, lakini sasa uwezo unakuwa mdogo. Unakuta kuna watu wengine wanasema watachangia, anafika pale mtoto anakuja kachangia mara moja, umuoni tena. Na huwezi kumfukuza yule, kwa sababu utakapomfukuza yule kabla ya program kumaliza lazima ataenda kutumia. Na mtu ambaye kasimamisha kwa muda mfupi akaenda kutumia, atatumia mara mbili ya vile ya mwanzo. Kwa hiyo lazima uweze kumsaidia. Kwa hiyo mzigo unakuwa wetu sisi. Pale unakuta hata kama anakuwa ana maradhi mengine, homa nini, kwa sababu mfano kama akiwa na homa anatakiwa familia ndio imtibie, inabidi tunabeba sisi jukumu. Sasa unakuta inafikia wakati chakula chenyewe mnakwenda kukopa. Atakapochangia huyu unalipa, basi hivyo hivyo, mara baba mwenye nyumba mnagombana naye hivyo hivyo. Ni changamoto kubwa sana.
Sawa. Kwa mtu ambaye anahitaji kuweza kuja kituoni kwenu labda kupitia hiki kipindi ameweza kushawishika au na ndugu yake sasa anahitaji kufika katika kituo chenu, mawasiliano yenu na namna ambavyo anaweza kuwapata ikoje?
Mawasiliano yetu sisi tupo Mji Mwema, mtaa Ungindoni. Kwa mawasiliano ya namba 0717 94 34 66.
Sawa, bila shaka mtazamaji amekwenda atakwenda kuzitumia hizo.
Na
Ni kuna namba zingine pia ndio.
ipo namba nyingine 0683 620 421.
Sawa. Mr. Kambaya, nikushukuru sana. Pengine sasa tuhitimishe, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vijana bado wapo na uraibu, wapo watu ambao wanajiingiza katika vitu hivi vya ulevi, wapo wanatumia dawa za kulevya, na wapo pia wengine wanatamani kuja kupata hizi tiba lakini hawana imani. Nini wito wako?
Kikubwa mno kwa wale ambao wanatumia, kikubwa mno uwe na nia sasa kwamba bwana, mimi nimechoka, inawezekana, kwa sababu mimi nimetumia muda mrefu sana. Na wengi wametumia muda mrefu sana, na kuna watu ambao walikuwa wana hela wamefilisika, walikuwa wana kazi wamefukuzwa, wamepoteza kazi. Mtu ana ujuzi wake kapoteza ujuzi ule, haufanyi kazi, lakini amefika katika upataji nafuu, nyumba za upataji nafuu, vile vitu vinarudi taratibu, hakuna kinachoshindikana, hakuna kinachoshindikana.
Sawa, nikushukuru sana mtazamaji. Huyo ni Musa Abdalla Kambaya ambaye yeye ni operation manager kutoka katika kituo cha MRC Kigamboni Sober House, kituo ambacho kinahusika kulea watu wenye uraibu Wa dawa za kulevya. Kufikia hapa sisi hatuna la ziada, bila shaka umekwenda kujifunza mambo mengi sana na utakwenda kuyatumia vyema. Sasa mimi ni Justin Kosani, mwenzangu ni Musa Abdalla Kambaya. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.